Kitu ilifanya saa nikakuwa convinced, they mentioned the money. Unajua hata wewe wakati uko broke kiasi hivi, deal ikuje, na I mention about money, hakunanga kufikiria hapo.
Kwani ulikuwa umeahidiwa pesa ngapi?
Half a million.
We.
Bali mi naenda mnaachana naye 'cause hiyo ni aibu kubwa kwa familia na watu wa nyumbani. Inakuwaje atoke hapa aende apatiane lesbian mimba na ball na mi nikaa hapa na amenioa.
Na amekuoa.
Hiyo ni aibu sana. Mi naona ni bora tuachane, aende aendelee na huyo mwenye amepatia ball.
So hello my people, it's your mama's boy here. You can call me P. Tuko hapa ni usiku as you can see, but this video it will be posted mchana. So guys, I'm here with the a little sister here and the brother here. Guess what? This is the Brayo mwenye tulikuwa mlisikia pale akitajwa. The one who mwenye alipeana ball. So I've been called here but the lady ametoroka and then huyu ndio wife ya Brayo. Na ndio ameleta complaint kwanza sana sana sana. Nimejaribu kutafuta ule mdem alikuwa anaitwa nani director? Ule bibi ya Tasha Matan. Okay, the lady mwenye alikuwa anasema amepewa alituma kuchukua ball ya kupata ball alisema ni Brayo. So this is the Brayo. Kumbe Brayo ako na wife. So sasa unaitwa Yvonne.
Poa. Naitwa Yvonne. Yeah.
Yeah, Yvonne. And then uno Brayo, Brayo ni aje?
Poa poa.
Gotea se.
Hello guys. Ndo Brayo mwenyewe sasa.
Uno Brayo mgegonga. Anyway, so umeniambia umeangalia hiyo video imekuwa inaendelea pale online, si ndio?
Yeah.
Ya wale madem.
Yeah.
Okay, hebu sasa tuambie ulikuwa unasema issue ni nini?
Issue ni mbona Brayo akatoka hapa akaniacha kwa nyumba akaenda kupeana ball nje. Yeah.
So wewe uko unajua, hujajua?
Sikuwa najua.
Uko unajua?
Sikuwa najua.
Ujipata hata message zao kwa simu?
Sijawahi pata.
Brayo, hebu tuambie kulikuwa aje, like mmekuwa mkidate no dem for how long?
So huyu dem alikuwa best yangu, then she approached me akaniambia sina saa ni lele. So huyo boy wake mwenye ni lele alikuwa amemtuma kwa boy atafute mtoto. So she approached me akanieleza 1 2, tuka agree, but haikuwa agreement ya bure. Kuna goal tulieka, I was supposed to get some money.
So uliahidiwa pesa?
Mi niliahidiwa pesa, singefanya vitu hivyo bila kichele.
Na mama anajua?
Bado si unajua ukimweleza kuna vile angejam, na mi I was after money.
So okay, so kwanza hii utamweleza je leo, cause unaona hii ni kitu ameenda ameipata tu kwa mtandao tu hivyo off guard tu. Like okay, so unaweza mueleza aje ama unaweza mconvince aje?
So ni makosa, lakini ukiangalia background yetu hata yeye anaielewa. Kuna vile tuko down. Then kitu ilifanya saa nikakuwa convinced, they mentioned the money. Unajua hata wewe wakati uko broke kiasi hivi, deal ikuje, na I mention about money, hakunanga kufikiria hapo.
Kwani ulikuwa umeahidiwa pesa ngapi?
Half a million.
We. Kwani ndio ilikuwa itolewa wapi director na the mkombozi alikuwa amesema anajitoa? Do you know this deal?
No.
Can you agree with that deal?
No. Mi siwezi agree cause aliniacha kwa nyumba akaenda kupeana mimba nje juu ya tu ya pesa. Mi siwezi agree hiyo. Mbona kunipatia mi mimba enda kupeana nje juu ya pesa? Na mimi mwenyewe ameshindwa kunipatia mi ball.
Si juu maybe wewe huwezi mpatia do, anasema ni juu ya pesa and then anasema pia because of the background.
Sasa juu ya pesa, but sasa niliwatch huyo demu amekataa kutoa ball yake. Sasa huyu mtoto akizaliwa atakuja kukaa wapi? Mimi hapa kwangu simtaki kabisa. Aniambie.
So unajua wanasema eti mbona sijampea ball. Ukiangalia sahi kupata mtoto na hakuna pesa, saa si ni kama kuongeza tena mateso juu ya mateso. So kitu ilifanya mimi nikubali kupeana ball ni cause niliahidiwa pesa. Na hiyo pesa niliona umuhimu wake itakuja kutusaidia tukiwa na bibi yangu.
But okay, kitu ya kwanza unafaa kujua ule demu ana do. Sorry to say that. Okay, sijui kama kuna do ama but The only lady mwenye alikuwa na pesa ni ule demu yake mwingine. Na ule demu actually aligundua everything na akamwa anajitoa. Sasa hii ule dem alikataa, amesema atoi hiyo bora. Hataitoa. Na huyu amesema akai na yeye. So wewe una expect huyo demu ataenda wapi? Na hiyo mimba.
Huyo dem. Si bado kuna huyo ni boy wake kama waliachana na sijui.
Okay, si hiyo iko in good terms. Jota nilikuwa ni tulikuwa tukuje na yeye tujaribu kumtrace. Actually ametoroka, si ndio director?
Amekimbia.
Eh, ametoroka, amekataa. So wewe niambie sasa hii, okay, mliagree. Mimba imeingia, hujapewa do, si ndio? Wale wamekosana. Hiyo pesa unapata aje?
Unajua sasa bado tunaongea na yeye ananiambia everything is okay. Cause mimba tulielewana, pesa wangenilipa after some ingetake period fulani waone dalili then wapime hiyo mimba then I will receive the money. So bado mimi nikiongea na yeye ananiambia aje kila kitu iko sawa. Sasa vitu zingine zenye mnanieleza hizo bado sijajua, labda unajua mambo yenu nyuma ya tent.
Si kujua mambo yetu nyuma ya tent. Sisi ndio watu tumekuwa na hii kesi since the ianze until tukuje tufichwe hii mambo yote vile imepatikana. Una get? So nyuma ya tent as we don't know, stona pesa pia hatujui. Kitu sisi tunafanya ni actually tunafanya tu kupata na kutoboa zile series zilikuwa zimefichwa kama hii. Like hakuna mtu alikuwa anajua. Unaona kama mama hapa, ulikuwa unajua anything?
Sikuwa najua.
So hizo ndio vitu zinafanya. Sasa to be honest ama to be serious, wale watu they are not in good terms. Angekuwa ni mtu ama ningekuwa ni deal iko legit na mambo ingekuwa niko sawa vile anakwambia sahi, tungekuja na yeye. They could be here wote, si ndio? Kwa hata mwingine tumeenda akatuambia hiyo story alishaondokea, hataki kujua, isipokuwa kama si mamange kwa alinipigia, hata sisi tungekuwa tushaachana na hiyo story. Cause mwenye alianzisha alishajitoa na alishakataa. Okay, what are you saying? Wewe unaona aje juu mtu wako anasema ni do.
Jumia alinificha, nimekuja nikajua hivi hivi kama shapeana ball. Mimi naona tu ni heri nimwambie tuachane.
Wewe sasa na yeye.
Eh, tuachane na yeye aende tu kwa huyo mwenye alimpea ball.
Saa shida chenye nafanya useme tuachane nini? Juu nilipeana ball ama juu sijakupea ball? Kama ni
Ni juu ulipeana ball na hukuniambia, alafu tena unapeana ball juu ya pesa. Kama ni pesa ungeacha ikae tukule tukinyekiko, but wewe umenidisappoint. Ni better tuachane.
Uko expect kitu kama hiyo?
Yeah. Siku expect. Amenikosea sana.
Kufikia hapa sasa.
Bro, yenyewe, it's sad hata kama ni mimi mwenyewe yenyewe, it can't. Hata mimi kwa dem iwezi jo. Iwezi. Yeah, okay, swali tu ni hii, hizo do uko sure utapewa, zitakaa.
Sio bado mimi vile tuliagree, I have hopes bado zitakuja cause mimi nilifulfill chenye tulielewana.
So Brayo anauza mbegu.
So wewe unauza mbegu.
Ilifikia hata chance lazima ningeuza.
Mbona na mama mwenyewe hapo hujampea hata mbegu yenyewe tujue, hata ajionee ajue mbegu yenyewe kama iko sawa.
Anasema kupanda kwake ni gharama ya nje inaleta pesa.
Mama ya confirm mwenyewe ajue hii mbegu iko aje, iko sawa, ake unaweza uze hii mbegu. Ama aje mama?
Yeah, alinikosea sana cause yeye pia as in ni kitu labda na mforce na asemi ndo maana anatoka nje. Sasa better tuachane tu ni yeye aseme hapo.
Wewe siko interested kupata hiyo ball kwa nyumba.
Mi niko interested kupata but hajai nipatia ball.
Hajai kupatia ball.
Hajawahi.
Bro, kwani una perform nje? Kwa nyumba uperform.
So unajua
Well, like how?
Unajua ndio mimi sasa simuelewi. Sasa unasema sikukuambia nikienda kupeana ball. Sasa what if ningekuambia ungekubali ama?
Okay, kama ilikuwa ni
Mi nilikuwa ready, ungenipatia ningekubali cause wewe ni bwanangu. Yeah.
Okay, anauliza angekwambia anaenda kupatia na ball ungekubali?
Ah, singekubali. Singekubali.
Ungekubali.
Yeah.
But maybe ungejadiliana juu ni story na ama ni deal ya do.
At least angeniambia nijue, lakini anafanya vitu kisiri.
Yeah, fanya vitu kisiri.
Yeah.
So ni kama amecheat.
Amecheat.
Bro, umecheat.
Sija cheat.
To be honest, bro, umecheat.
What if hiyo pesa ingeingia? Sasa tuseme vile inaenda kuingia, mi bado I have hopes. Tuseme vile inaenda kuingia. Utakosa kuitumia so that useme eti hiyo pesa imekuja vile hujui.
Sasa uko na haja na pesa, je, huyu mtoto mwenye anazaliwa atakaa wapi?
After umepata pesa?
Mtoto si sasa mwenye nilipea ball wako na pesa, so there is no need uulize eti atakaa wapi, they will provide for the kid.
Bro, uko sure hawa watu design wanakaa they have money? Hiyo pesa unasema watakupatia, are you sure?
Hey, si very much sure. Kwani ningefanya vitu sijui, nimekuambia mademu nimekaa best yao from the very first.
Lakini hiyo job iko fiti. Imagine na kuna wasi wananyonga bure mahali.
Okay, kazi tukataa iko sawa. Kazi tukataa iko sawa, but you unaangalia familia yako kwanza. Hapa ni kitu wewe umeenda kufanya bila mama kujua, bila yeye kutaka. Like you see she, like ako disappointed. Wale huko kumeharibika. Let me just tell you the truth. Kule kumeharibika. Mtu najua alikuwa anategemea kutoa hiyo pesa ni Shan, si ndio, director?
Mtasha.
Hizo pesa zilikuwa zitoke kwa Shan, Chantel, yeah? But Chantel mwenyewe alishagundua mambo ni mrama, amejitoa. So hawa watu wamebaki hawaezi, hawana chochote, hawana mbele na nyuma. Sasa ametoroka. Mbona ametoroka akakataa kukaa? Juu mimi nimemwambia tunakuja kumeet na bibi yako na wewe na tupatana na bibi. Hawako.
Sasa uko sure angekuja kunimeet na ulikuwa usha mention bibi yangu hao
Kwani hajui uko na bibi?
bado yeye hata ya juu.
Sasa ulimficha. So ikuwa busy.
Ni biz bado. Ni biz.
Kama ni busy mbona umdanganye wewe hauna bibi? Mbona tu ungemwambia uko na bibi?
Hatukufika kwa hiyo story ya kuwa na bibi ama kutokuwa na bibi. Si tulikuwa tumeagree juu na biz biashara.
Sasa mmekuwa mkikula na how long?
Unajua biashara si kama eti niende kumsuke eti nianze kumueleza sijui 1 2 1 2.
Mko mkikula na how long?
Hatujakulana sana, kitu kama mwezi.
Usikii maneno?
We, aki mi naona tu ni better niachane na Brian ende tu kwa huyo bibi mama wake mwenye amepewa ball.
Eh? Eh.
Yeah.
Uoni ukikaa hapa?
Sioni nikikaa hapa, acha tu nimwache, niwache tuachane tu leo.
Brahma pia pesa buli yake basi ndio sitoke.
Kama ni ball mi haina shida. Juu already nishajua aje, mi niko fertile.
Oh, ama ati anasema pia akupe ball.
Eh, hadi mi niko fertile. Kwani yani mbona akaninyima mimi akaenda kupeana nje juu ya pesa? Hiyo kitu inaniuma sana.
Hivyo saa shida yako ni ball ama shida ni ball?
Ah!
Shida ni mbona ukatoka ukaenda kulala na mwanamke nje juu ya pesa?
Shida ni ball ama sijui unasema nikupee ball. Nikikuuliza shida ni ball unaanza
Hapana Brayo, tuachane tu leo, tuachane.
Issue yake si kupeana ball, kumpea ball. Issue yake ni wewe mbona uende upeane ball nje?
si nishamueleza kila kitu.
Mbona akanicheat?
Eh.
Hiyo si kucheat hiyo. There's a difference kucheat.
So ni kufanya nini?
Ulinicheat.
There's a difference between kucheat na biashara.
Ulinicheat.
Hiyo ni kucheat bro. Juu kama ni biz, vile nimekuuliza hiyo swali ya huyo demu anajua uko na wife, umeniambia zi. Hiyo inamaanisha ni kitu umekuwa mkitongozana.
Ndo nimekuambiaje, hatujafika kwa story ya nini kwa kuwa na bibi ama kutokuwa. Mimi nilikuwa najua kona.
But tumesema amekuwa ni rafiki.
Eh, tumekuwa mabeshte for long.
And then how for long, kwani mmekaa for long nini?
Tumekaa one year.
One year.
Yeah.
One year, kwani rafiki yako hajui kama uko na bibi for one year?
Sasa najua ya nini sasa? Kuna vitu zingine si za kutangaza bro.
Eh, sasa hivyo wewe unagongea.
Kwani nini huwa namnyima ndo maana aliamua kufanya hivyo?
Eh? Maybe juu una pesa.
Hata kama sio pesa basi si angekaa chini aniambie, lakini sasa juu inaniuma. Yaani hapana, tuachane tu. Tuachane na yeye.
Umemintroduce home kwenu?
Yeah.
So anajulikana.
Yeah, anajulikana.
Na kwao wewe unajulikana.
Yeah.
Sasa bro, hii itakuwa like okay, unafikiri hii ni picture gani watu wa familia kusikia wewe umeacha bibi alafu umeenda kupeana mimba kwa kwanza lesbian?
Wananijua.
Sasa mbona hiyo story tena ifikie wazazi? Juu nilifanya nili risk for our own benefit.
Eh? So okay, so hii benefit iko wapi?
Si benefit ndio nimekuambia saa ndo sasa muda wa matunda sasa.
Hapana, umerisk kwako.
Sasa wewe umeriski kwako juu.
Oh, lakini kwangu siwezi pata hizo data, hizo do akikupatia, hakuna kitu ndafanyia cause zinaniuma sana. Umerisk kwako but kwangu umeniumiza.
So wewe unavunja familia juu ya pesa hujaona bro.
So badala ya kwenda story mingi juu unaona mimi naeleza tena tunarudia. Ni makosa nimeelewa. Lakini saa
Si umeelewa, ni makosa umekubali umefanya.
nimekubali ndio hiyo sasa.
Tunaweza sema bibi acha abaki, acha mambo mingi. Tuendelee na maisha.
Okay, umesikia maombi yake? Anasema, hebu mwambie tena.
Acha mambo mingi. Abaki tu tuendelee na maisha.
Upande wangu msiwezi kubali, mi naenda mnaachana naye cause hiyo ni aibu kubwa kwa familia na watu wa nyumbani. Inakuwaje atoke hapa aende apatiane lesbian mimba na ball na mi nikaa hapa.
Na amekuoa.
Na amenioa. Hiyo ni aibu sana. Mi naona ni bora tuachane, aende aendelee na huyo mwenye amepatia ball.
Bro, unasemaje?
So ameamua niende kwa wazazi nimtoe huko tena.
Kuja kwa wazazi, si ndio?
Eh, kuja.
Sasa okay, utaenda kujiexplain aje kwa wazazi manze tujue?
Sasa ndio nasema sasa hiyo ni tena itakuwa kazi ngumu.
But okay, si wewe ulifanya, vile ulifanya silikuwa rahisi, ukifanya silikuwa rahisi. So itakuwa tu rahisi pia kuenda.
Yeye acha waendelee kungoja zile pesa zenye walimwahidi, lakini mimi naye kurudiana hapana. Yeah.
So wewe hutaki pesa?
Sitaki pesa na sitaki tena turudiane.
We. Usimpee last chance hata hiyo do ikuje maybe ukule kidogo.
Siwezi.
Hutaki kabisa.
Amenidisappoint.
Bro, mbona disappoint mama? Kina Brayo.
Sasa hapo ndasema aje?